Mwingine wote utakaomrithisha au uliowahi kurithishwa wewe, kuna siku utauacha, watagombania wengine. Lakini mmeshawahi kuona watu wanagombania PhD ya babao, akifa anaondoka nayo. Sawa jamani? Kwa sababu ndio urithi pekee ambao ni wa kwako. Ukifa unakwenda nao, hakuna mtu atang'ang'ania cheti chako. Sawa jamani? Kwa hiyo urithi bora ambao ni wa milele tunaopaswa kuwapa watoto wetu ni elimu, kwa sababu hakuna siku atajitenga na elimu yake. Na sisi Wanairente, kwa jinsi mlivyo na mashamshamu na furaha, ni dhahiri kwamba tutapambana kuwatengenezea watoto mazingira mazuri ya kupata elimu kwa kuhakikisha 10% zilizobaki tunazijazia kwa nguvu zetu. Kwanza nimeshangaa kuona wakina mama wengi namna hii wamekuja kuchimba. Kweli ili bweni ni la wasichana. Hongereni sana. Mpaka najiuliza ni kweli walikuwa wanafanya kazi pale au kuna wanaume walikuwa wameondoka? Mmefanya kazi? Hongereni sana wakina mama, nyie ni wakina mama wa kuigwa. Ni mfano wa kuigwa kwenye jamii ya Tanzania. Niwatake sasa mkashawishi na vijana na wakina baba waje wabebe mawe, wasogeze tofali, wajitolee kufanya kazi za mikono. 10% ile iliyobaki basi tuweze kuijazia haraka watoto wetu mwakani mwezi wa pili waingie bwenini. Na mimi naamini inawezekana. Sisi kama serikali tutasimamia mradi huu uende haraka, pamoja na mradi wa bweni la watoto wa kike pale shule ya walemavu Irente. Tutahakikisha kwamba kazi inafanyika kwa spidi inayotakiwa na kwa ubora unaotakiwa. Ndugu zangu wakina mama na wababa mlioko hapa, mimi nirudie kuwapongeza tena, kwa sababu mimi nimesimama kwenye.